Karibu sana kwenye channel ya Daizo Fursa. Leo nakuletea somo moja muhimu sana, somo ambalo litagusa kila mtu, kijana, mzazi, mfanyakazi, mwanafunzi au hata mtu asiye na ajira. Ni siri 7 zenye nguvu ambazo zikifuatwa kwa moyo na nidhamu zinaweza kubadilisha kabisa maisha yako ndani ya mwaka mmoja pekee, hata kama sasa huna kitu, huna mtaji na hujui uanze wapi. Kaa hadi mwisho, sababu siri ya mwisho ndo iliyo na nguvu kuliko zote. Namba 7. Amka mapema na anza siku na lengo kuu. Unapoamka mapema, hata nusu saa au saa moja kabla ya muda wako wa kawaida, unapata muda wa kutulia, kupanga siku na kujiuliza, leo nataka kufanikisha nini? Hiyo nusu saa pekee kila siku inabadilisha wiki, miezi na hatimaye mwaka wako mzima. Hata watu mashuhuri na wafanyabiashara wakubwa duniani wanakiri kuamka mapema ni tabia ya washindi. Namba 6. Ondoa au punguza muda na marafiki wanaokukatisha tamaa. Sio lazima uwachukie, lakini punguza muda nao. Kila mtu anayecheka ndoto zako, anayekuvuta nyuma au kukupa energy mbaya ni kizuizi. Badala yake, tafuta kuwa karibu na watu wanaokuamini, kukutia moyo na kukuinua kiakili. Namba 5. Jifunze kitu kipya kila siku. Hii ni siri kubwa sana. Sio lazima urudi shule, lakini jifunze kitu chenye maana. Kusoma kitabu, kusikiliza podcast ya mafanikio, kutazama video ya elimu YouTube. Baada ya mwaka mmoja utakuwa na maarifa na skills ambazo wengi hawana, na hapo ndipo watu wanaanza kuuliza, umebadilikaje hivi? Namba 4. Punguza au kata anasa zisizo na maana. Fikiria vinywaji, starehe za kila wiki, kununua nguo mpya kila mara, au kupoteza muda kwa starehe zisizoongeza kipato au akili. Fedha na muda huo unaweza kuelekezwa kujifunza, kuanzisha biashara ndogo au kuwekeza. Namba 3. Weka lengo la kipato na lengo la maisha. Si lazima liwe kubwa sana mwanzoni. Mfano, nataka ndani ya mwaka huu niwe na biashara inayopata faida ya 215,000 kwa mwezi. Au nataka ndani ya mwaka huu niwe na followers 5,000 kwenye brand yangu mtandaoni. Lengo linakupa mwelekeo. Kila wiki au mwezi unapima kama unakaribia au unapotea. Namba 2. Jifanye mdogo lakini fanya vitu vikubwa. Usipoteze muda kutaka kuonekana bora au tajiri mtandaoni. Badala yake, tumia muda na nguvu kujenga matokeo. Hata kama hakuna anayekuona sasa, siku matokeo yako yakiwa makubwa, watu wataanza kukuona wenyewe. Namba 1. Usikate tamaa hata siku moja. Wengi wanakata tamaa wakishindwa wiki moja, mwezi moja, lakini mabadiliko makubwa yanaanza kuonekana baada ya miezi kadhaa, na ndani ya mwaka mmoja unaweza kugeuza maisha yako kabisa. Kila siku unaposhindwa, amka tena na sema nitajaribu tena. Hii ndio siri kubwa kuliko zote. Na kushukuru sana kwa kuangalia hadi mwisho. Tafadhali like video hii, comment hapo chini useme nataka kubadilika, na subscribe kwenye channel ya Daizo Fursa na washa kengele ili kupata video nyingine kali zaidi. Share video hii na mtu mmoja tu, unaweza ukawa sababu ya kubadilisha maisha yake.